Hello, karibuni katika kipindi chetu cha Online TV, TV pendwa kabisa upande wa kusini. Leo tuna msanii mkongwe kabisa, si mwingine ni Kemby Magenta. Niambie kwanza, tunasikia ni mkongwe, mkongwe wa nini?
Ni mkongwe wa mziki wa hip hop and raga kusini.
Umeanza muda gani huo ukongwe wako? Maana sio kama umeanza juzi tu ukasema ni mkongwe. Aha.
Ni muda kidogo, tunaweza tukazungumzia miaka ya 2007, 2008 ndo mwaka wangu wa kwanza kuingia studio.
Okay, hebu tuanzie hapo.
Yeah.
Changamoto gani ambazo unakutana nazo katika upande wa kusini?
Studio zilikuwa ni chache sana hapa mjini, umeona bwana.
Okay.
Hata pia ni radio, kulikuwa hamna radio. Kwa changamoto ilikuwa ni studio na radio, changamoto za kwanza, umeona. Lakini tukawa tunapambana hivyo hivyo. Umeona, tunapambana, tunajaribu kusogea mbele, tukawa tunaingia mjini Dar es Salaam, tunafanya kazi, tunakuja huku zinaachiwa, Dar es Salaam zinaachiwa, umeelewa eh? Lakini changamoto kubwa yani sponsor, yani tuzungumzie wale ambao wana uwezo wa kukufadhili wa kutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Umeelewa? Kimziki yani. Umeshanielewa? Kwa sababu kuna watoto wengi sana wanafanya mziki, wanaimba vizuri, wanachana vizuri, umeona?
Yeah.
Style tofauti tofauti tu, umeona? Lakini support ya kumtoa sehemu moja kumpeleka sehemu nyingine inakuwa ni adimu sana.
Nataka kuongelea swala zima la tunapozungumzia mziki.
Yeah.
Yaani kuna yule msanii ambaye wewe mwenyewe unaona kabisa kama unaendana naye au watu wanakufananisha naye, ni msanii gani katika huo mziki wako unaofanya?
Kwa sababu mimi ni mtu ambaye naimba afu na rap, yani nachana, ushanielewa?
Okay. Aha.
Kwa hiyo kuna kipindi cha nyuma watu walikuwa wanazungumza kwamba jamaa anaimbaga kama Nature, mara sio anaimba kama Chege, nikawa nahama huko natoka ili nitafute brand yangu mwenyewe, ushanielewa?
Ujitafute, okay.
Najitafuta. Ni katika michano na chana chana, mwingine anaambia wewe unachana kama Professor J, lakini unajua kwa sababu gani muziki ulivyo?
Nice.
Kila ambacho unakisikia ndo ambacho wewe utakuja kukifanya, ushanielewa? Kwa sababu wewe huwezi kila kitu tumekikuta, si watu wanakifanya, umeshanielewa?
Unachokimbea. Yeah.
Kwa hiyo kwa zamani, muziki wa zamani ambao watu ambao walikuwa wanafanya vizuri na wanasikika ni yao. Kwa hiyo muziki yao ndio tulikuwa tunaisikiza sana, kina Mwana FA, sio kina nani, akina TID, sio nani. Kwa hiyo unakuta kama unataka kuimba R&B hivyo, ukitaka kufanya hip hop lazima utatembea katika hizi, utakuta unachana kama Sugu, mara sometime unachana kama Professor J, sio unaelewa?
Unatembea, yeah. Ndio, yeah.
Akina Madee, yani vitu kama hivyo
Ukatuambia nyimbo yako ipi uliofanya zamani kipindi hiko ambao unaona wewe kabisa ni nyimbo da, hii nyimbo ilikuwa kubwa.
yeah.
Alafu nyimbo gani?
Kuna ngoma fulani hivi ilikuwa inaitwa Riziki.
Riziki.
Yeah. Riziki ndo ambayo nyimbo fulani ambayo ilikuwa imefanya vizuri sana huku kwetu kusini na ambayo ilinitambulisha mimi ni Kemby Magenta.
Okay. Okay, unaweza kutupa freestyle yake?
Yeah, naweza nikawapa freestyle. Wenjo na Glaze mi wangu riziki, Wenjo na Joyce mi wangu riziki, viringo jicho red sababu ni bomba. Si ana blaze anakula gomba, mama ringo ringo ri sababu ni bomba. Si ana blaze anakula gomba, mama njoo, emi njoo, oh, oh, oh. Wangu mimi ni rizi njoo, emi njoo, oh, oh, oh. Wangu mimi ni rizi, mekuja na mina, kuja na ziza, Kemby bado na liz, katu unapoteza, unafanya exchange, onekana una spend, yani una force com kwa ajili pale kuna Kemby, sio wale usojali achana nao, kilichobaki enjoy risk kuchazi, shakupa tuzo zaidi urembo juu ya ardhi, usiende mbali, cheza nami twende wa mazangu. Sasa hivi watu wanamsikia Kemby Magenta na atakuwa anatoa tu michano tu.
Wajue who is Kemby Magenta, okay. Kwa hiyo tusahau kabisa swala la mapiano, Kemby Magenta kuja kufanya mapiano.
Ndio. Hapana, unajua yani sipendagi miziki ya kupita ile. Ushaelewa, kwa sababu mapiano kipindi kile kaka yetu kama hivyo Juma Nature alishakujaga hapa akaja kutoa kwaito, lakini ndio iliyompoteza hiyo hiyo.
Okay. Yeah, okay.
Ushaona, na kwaito ndio muziki wa South. Ushanielewa?
Ndio, ndio ule
Lakini hapa miziki ambayo iko still ni miziki ambayo inafahamika, kuna hip hop, kuna R&B, rap and blues au vipi bana?
R&B, yeah.
Kuna raga na reggae. Yaani hiyo miziki wewe huwezi kuipoteza katika ramani.
Inadumu ya.
Yaani wewe huwezi kuipoteza hiyo miziki. Kwa hiyo mimi siku zote ukisikia, kwa sababu mimi maisha yangu si muziki.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo siku zote ukisikia Kemby ameingia studio utakuta amefanya hip hop. Umeona? Na kama sasa hivi ambao ndio nimeamua sasa hivi tu naamua tu niwe na chana tu.
Unafanya hip hop.
Na hata kama ukisikia nimeimba chorus yangu au kitu chochote nitachokiimba au kama ni bridge, lazima utaescape ina sound raga.
Okay. Magenta hivi uko kwenye mahusiano?
Yeah, nipo kwenye mahusiano kwa sababu
Maana unaona umetaja mtoto Emi mara nini?
unajua nipo kwenye mahusiano kwa sababu mimi mtoto wa kiume na anafanya vizuri. Ushanielewa?
Kwa hiyo tutegemee kula bobo mwakani hivi au tayari ushaliwa?
Ubwabwa ushaliwa na ubwabwa sometime watu wakaumwaga na nini na vitu kama hivyo, lakini sio mbaya.
Ah, jamani. Okay.
Itabidi italiwa tena, okay.
Ubwabwa utaliwa tena. Yeah, man. Naambia tu washabiki wangu wa Kemby Magenta Pure, sasa hivi kuna ngoma mpya zinakuja, wakae tayari. Kuna mziki upo hapa sasa hivi tayari unaitwa Kama Mbele, na project zinaendelea kushuka na kushuka. Kwa hiyo wakae tayari kwa kazi zaidi na zaidi.
Okay. Guys, tulikuwa na msanii mkongwe kusini yote, Kemby.